Na ana neno moja mama, na neno moja kifupi.
Bwana asifiwe. Tukae. Ninawasalimia wote kupitia jina la Yesu Kristo. Naomba tukae. Tunashukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii. Ni asubuhi ambayo ipo nayo haitaonekana tena. Kwanza nishukuru kwa muda ambao mmetubeba katika maombi. Hii kazi mimi nilikuwa ndani, nilikuwa naangalia yote. Walipomchagua baba, nilitamani mwaka huu tupumzike kulingana tunavyopita. Wakati na Franka sa Mungu, nina miaka 14, nimeingia 15, nakutana na vita ya kila aina. Siwezi ibada zote, mimi wa nyumbani. Naomba Mungu, kama ni vita hii, kazi hii mimi nateseka, naomba ishe. Lakini nashukuru Mungu, baadaye nikasema Mungu, kama umeruhusu baba aendelee, basi naomba miili yetu uishe upya. Maana una kusudi jema. Tunavyotaka sisi sio Mungu anavyotaka. Lakini neno moja nalotaka, mtuombee. Mtuombee. Natumaini washirika wangu wengi hapo wanajua vita tunayokutana nayo, mimi nilivyoanza mpaka leo ni neema ya Mungu. Baba, ni neema ya Mungu. Mwaka huu asingefika, lakini kwa ajili ya maombi yenu ameweza kufika. Mtukumbuke, mtuombee ili tufanye kazi ya Mungu kwa moyo unyenyekevu, tukijua kiburi Mungu hapendi, ili tufanye kazi kwa moyo wa hofu na kumcha Mungu. Baba amuongoze kama Roho Mtakatifu apendavyo, maana amejua atalibeba kanisa hili kwa kumuongoza yeye kama dira ya kanisa. Mtuombee Mungu atulinde. Yehoshafati aliambiwa kwamba vita umemaliza, lakini mwakani kama huu kusanya nguvu, vita ipo. Tunamwamini Mungu aliyetushindia miaka yote ndiye atakayeweza kutubeba. Mungu abariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetushindia miaka yote ndiye atakayebeba. Nisikilize kidogo matangazo machache. Tuna kitabu cha Sunday School, shule ya Jumapili cha watu wazima. Tunaomba kama ulikinunua ukirudishe, kina marekebisho muhimu. Kitabu cha shule ya Jumapili cha watu wazima mkirudishe kwa mzee wa kanisa yoyote, alafu atakirudisha, kuna marekebisho muhimu, hakitaendelea kutumika mpaka kimerekebishwa. Mnanisikia eti? Wale ambao pengine mlinunua hicho kitabu. Alafu kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa ya Lawrence Masuba na Rehema Charles itakayofungwa tarehe 5 mwezi wa 10 hapa kanisani. Alafu tena tunatangaza ndoa ya Moses Mkuchu na Jemi Nyasinde itakayofungwa tarehe 5 mwezi wa 10 hapa, naye ni mara ya tatu. Alafu kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa ya Josephine Paul na Tumaini Nzunda itakayofungwa tarehe 19 mwezi wa 10. Ni wakati wa kuoa na kuolewa. Naona mmefuruliza sana kuoa.
Oweni tu, Yesu amekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesikia yupo mwimbaji wa nyimbo za Injili Mwaitege, awasalimie. Karibu wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia furaha kubwa sana. Leo nilikuwa namaliza mkutano na mhubiri mmoja ametoka Mwanza huko. Sasa leo asubuhi nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni mgeni hapa, kuna sehemu utafanya ibada? Akaniambia, Mwaitege, wewe pumzika mpaka jioni tena. Nikasema asante Yesu. Hapo nikajua sasa niende nyumbani. Najua kanisa limekuwa kubwa, ni miaka mingi, kuna wengine ni wageni hawanijui vizuri. Wale ambao ni wageni, jamani, unavyosikia Mwaitege chanzo ni hapa. Huyu baba ndio amenitambulisha. Unajua kuna muda unakuwa hujulikani, alafu anatokea mzee anakuita, anakutambulisha, ndio watu wanaanza kukufahamu. Kwa hiyo yani sijui nisemeje, lakini baba nashukuru sana.
Amen.
Kwa hiyo nimekuja nyumbani nimshukuru baba, nishukuru uongozi, nishukuru waimbaji wenzangu, na ninawakumbuka sana. Na nimekuja pengine hata baba akiwa na mikutano ya Injili ajue bado naruka sarakasi. Haleluya. Usinitazame sura, tazama matendo, matendo yangu. Haleluya. Hey, kama kweli namcha Mungu utanitambua. Mama, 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 uwezo wa kukulipa sina.
Amen, amen, amen. Sasa aimbe baada ya kina mama.
Oh, sisi sote aha, ni kazi tumeumbwa na wewe
Tumeumbwa
kwa mfano
kwa mfano wako.
Pigia Yesu wangu makofi. Nafikiri studio tulishaweka mazingira vizuri.